Pale kuna timu pale maigizo. Wewe umeona mchezo jana hapo umecheza, mchezo wa kuungaunga. Wewe unaona GSM anadhamini vilabu vitano, vilabu sita, mdhamini mmoja, makando kando ya kuwatengenezea Yanga point.
Hebu tusikie maoni yako katika hili.
Wewe GSM anamdhamini Singida Fountain Gate, anamdhamini EF, anamdhamini Prison, anamdhamini Coastal Union, anadhamini na Yanga yenyewe. Maana yake ni rahisi kutengeneza timu hizi, kutengeneza pointi, yani kuwa maduka, kutengenezea pointi Yanga za bure. Maana kila msimu anakuwa na uhakika kuchukua pointi 42 kwa hizi timu ili kuitengenezea Yanga kabla hajacheza. Wewe fikiria Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, kakaangu mheshimiwa, ni mbunge pale wapi? Singida.
Yeah.
Juzi kabla mchezo wa jana amekwenda kuwatembelea EF, eti anakwenda kuwapa moyo wa nini? Wote tunajua Mwigulu Nchemba ni mwanachama wa klabu ya Yanga na ana kadi namba, na mimi naijua kadi namba yake. Uongo? Mwigulu Nchemba ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, uongo? Lakini Mwigulu Nchemba ni mmiliki wa klabu ya Yanga, unajua hiyo? Kwa sababu ni moja ya board member wa klabu ya Yanga, ya wadhamini wa Yanga. Kama ukiwa ni member wa bodi ya wadhamini ya Yanga, maana yake kwa katiba za vilabu vyetu vya Simba na Yanga, maana yake ndio mmiliki wa klabu ya nini? Klabu hiyo. Maana yake kuna body trustees member ya klabu ya Yanga yuko Mwigulu Nchemba, yuko Anthony Mavunde, yupo Mkuchika, yupo Abbas Tarimba pamoja na Mama Karume, uongo?
Yeah. Yeah.
Hao ndio wamiliki wa Yanga. Sasa leo wanakuja kwa mgomo mwingine kudhamini hivi vilabu kwa sababu gani? Ili watengeneze mazingira mazuri, yani oili kwa ajili ya Yanga kupata point. Kwa hiyo binafsi tunakemea kabisa jambo hili lisiendelee kuwepo, na mamlaka wachunguze, watoke usingizini kwa uwezo wa Mungu, waweze kusinduka kwa hili giza ambalo limetanda, wajue kwamba kuna mikono imeingia isiyokuwa mikono ya heri kwenye mpira wetu.
Tuje katika
Na wenyewe lakini wametoa ufafanuzi kwamba kuna sponsorship, ownership na investors.
Achana hizo habari babu, achana hizo habari kabisa. Yaani zamani rushwa ilikuwa inaitwa rushwa, baadaye wapaka mafuta, wataalamu wa mambo wakaja kuipaka mafuta wakaita takrima, lakini rushwa ile ile, sio nzuri. Kwa rushwa inarahisishwa siku hizi, inatengenezwa mazingira kuitwa takrima, sijui hii ni pongezi, lakini ni rushwa tu, unaelewa? Kwa hiyo mpira wetu unaharibika. Leo Yanga Africa inatengenezwa mazingira ya kuwa mshindi. Wewe umeona jana Mwigulu Nchemba ameonekana kule yuko na EF, picha nayo hapa. Ukiingia official Mohamed underscore TZ pale Instagram nikuwekea picha hiyo. Mwigulu Nchemba yuko na wachezaji wa EF, kapiga nao picha baada ya kula bwabwa na chai na soda na kuwapa mkono wa nani kabla mechi, wazee Mwandewa msikaze.
Wandewa.
Timu yangu ile msikaze. Na kweli nimeona jana hapa mchezaji anafika kwa golini pale anarudi nyuma. Hivi maarufu Kishekai ni wa kufika golini akarudisha nyuma mpira.
Na alianzia benchi alafu
Kipa ajirusha hivi tu hivi, goli zinaingia.
Abubakar Khomeini huyo.
Pacome pamoja na Stephane Aziz wanagombania mpira kwenye boxi, kwenye 14 zone pale. Mabeki wanne wa EF wanawaangalia hivi. Wale walikuwa na uwezo wa kuvua viatu na shingali na wakavua na jezi na wakavaa pia na wakafunga bila kukabwa. Sio nzuri. Mazingira hayo.
Kwa unataka kuniambia kwamba kuna janja janja ambazo zimetumika kufanya.
Nyingi sana. TFF wapo wanaangalia, bodi ya ligi wanaangalia, BMT wanaangalia, na serikali kupitia wizara ya michezo inaangalia. Kama nakumbuka sisi tulikataa GSM ashakuja kudhamini ligi kuu, uongo?
Msimu uliopita.
GSM alidhamini vilabu vyote ligi kuu. Vilabu vyote vikavaa na TFF wakubali. Vilabu vyote vikavaa nemba GSM hapo, uongo? Simba peke yake ndio tukakataa kupitia Madam Barbara Gonzalez. Unaona vizuri? Akasema hatuwezi kuvaa GSM ambaye ana maslahi ya moja kwa moja ya nani?
Yanga Africa.
Young African. Maana yake kuna conflict of interest hapo. Tukakataa, wakasema oh, mtashuka daraja mkigomea udhamini. Maneno tukaambia Simba tuko tayari kushuka daraja, lakini mpira uchezeshwe kwa haki. Baadaye wakaona wameingia cha kike, uongo? Wakaamua kuwafukuza GSM, uongo?
Walitoka.
Walitoka kwa sababu wao ingekuwa ni haki wangeendelea, uongo? Sasa GSM amekuja kwa mtindo mwingine wa kibepari. Unajua wakoloni walikuja kututawala zamani, wanakuja kidini, wa misionari, wanatuletea dini, si nzuri? Ndio ambapo wanakuja GSM kutawala mpira. Maana yake kama leo GSM anamiliki timu sita ligi kuu Tanzania bara, viko vilabu vingapi? Viko vilabu 16.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya miaka 4 5, maana yake GSM atakuwa na vilabu 14 na 15 na vimiliki. Kutoa Simba peke yake. Kwa maana yake akiamua kutengeneza mazingira, klabu ambayo ina fan base kubwa ambayo ni Yanga na idhamini, ndio inampa faida kubwa kibiashara, iwe bingwa kila mwaka, atashindwa? Hawezi kushindwa. Ndio maana ushindani umepungua.
Sasa
Nikuza swali. Hawa EF naona wewe hawa. EF ya mwaka jana ilimfunga Yanga ikiwa na Nabi, uongo?
Ndio.
Yanga ikiwa na Nabi ilifunga goli 2 na EF Mbarali.
Ndio.
Mechi ya pili kwa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Uliona mpira uliopigika?
Tuliona.
Ulimi ulikuwa unataka kuwatoka Yanga dakika za jioni wakapata goli.
Mwafisoma ile.
Kweli Yanga kipindi kile alishinda kwa quality yao.
Mwaka huu wapo na Gamondi na watu wote wapo, master wao wote mpaka Bleach yupo ndani, wakapigwa tena bao 2 uongo kwa mpira mwingi.
Ndio. Kweli.
Mechi ya jana umeona Ihefu na nani ilivyocheza?
Nilitazama. Yeah.
Ah, jamani.
Sasa Dr.
Jamani.
Mohamed, wewe umekataa hizi principles za investor ownership na sponsorship. Unasema kwamba kwa maoni yako kwamba ni kama Yanga anafanya za chini ya kapeti. Sasa nini kifanyike? Nini mwarobaini hiki?
Ni kwamba sisi tunawapenda wawekezaji na tunatamani waje kuwekeza kwenye mpira wetu. Tunawaita wawekezaji wasaidie vilabu vyetu ili viweze kuwa na financial muscles ambao ni strong, ili watu waweze kupata pesa nyingi za kusajili usajili mzuri, kulipa mishahara, kuweka kambi nzuri, kusafisha timu ili vilabu at least vitoe changamoto kwenye ligi kuu na ligi kuu iweze kupanda.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi ni ligi namba 5 barani Afrika. Inawezekana mwaka kesho au miaka miwili ijayo ikawa ligi namba 3 au namba 1 barani Afrika. Tunapenda wadhamini wawe, lakini wadhamini wenyewe wa design gani? Sio nzuri. Alikuja SportPesa akadhamini vilabu vinne, Simba, Yanga, Namungo pamoja na Singida. Nani alimdoubt? SportPesa hakuwa na klabu, si ndio? Na sisi Simba tulikuwemo. Lakini baadaye Abasi Tarimba ndugu yangu huyu mbunge wa Kinondoni, mahaba akamzidi, akawa anatoa fedha nyingi kwa Yanga. Sisi Simba tukajitoa. Ndio maana tuko na Embet sasa hizi. Kwa hiyo kuna conflict of interest hapa, watu wataki kulizungumzia. Na nyinyi waandishi wa habari mmekaa kimya hamzungumzi. Nendeni mtandaoni muangalie athari za kudhamini timu 3 au 5. Nakupa hii. Juzi wakati sisi tunaenda kucheza Tanzania Prison pale Morogoro, mdhamini wa Tanzania Prison aliweka milioni 25 ili Simba ifungwe. Tukapoteza matokeo. Tumeenda Tanga, mdhamini wa Costa unajua nani?
Kuna coconut hapa.
GSM yule. GSM Coconut ndo anadhamini. Ameweka milioni 30. Mechi ikawa ngumu kweli. Tukawafunga. Lakini huyu wa jana sasa, juzi wakati Yanga inacheza kule Namungo, kule Lindi.
Huyu wa leo. Lindi.
Ulisikia mdhamini wao ambao ni haya ameweka shilingi ngapi kwa Namungo ili mfunge Yanga?
Nakwambia asili.
Jana pia kwenye mechi ya Ihefu na Yanga. Ulisikia mdhamini wao ameweka shilingi ngapi ili Ihefu imfunge Yanga? Ni acheni bwana, acheni bwana. Wewe Mecky Maxime anamweka Marushi Fakai nje.
Tumalizie tu.
Moise Chuko anamweka nje, mbinu gani babu wewe kunanisha mafuta
Simbinu?
Tumalizie tu, tumalizie tu.
pale bwana wewe?
Leo nilikuwa nakusikia.
Acheni zenu
Kwa mchezo huu umeona leo, unahisi kitu gani klabu ya Simba irekebishe ili muweze kufuzu katika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika na vitu gani viendelee katika msimu ujao?
bwana. Kwanza ni kuzitumia nafasi kwenye eneo la mbele. Tumekuwa ni timu ambayo tunatengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la mbele, akija tuzitumii vyema. Kwa hiyo ni tamani Benchika ambako anafika kesho nadhani Alhamisi atakuwa amesharejea. Natamani Benchika anisikie kwamba na benchi lake la ufundi afanyie kazi idara ya ushambuliaji kuzitumia nafasi ambazo tunazipata ili kila nafasi kwetu iwe goli. Leo tumetengeneza nafasi 10. Katika nafasi 10 tumetumia nafasi 3, maana yake tumepoteza nafasi 7. Unapocheza na timu kubwa kama National Al Ahly huna garantia ya kupata nafasi, unajua eh? Kwa sababu timu kubwa zina tabia ya kuficha nafasi, yani kupunguza nafasi za makosa.
Ndio.
Ina maana ukipata nafasi mbili ndio hizo zinakuwa goli.
Yeah.
Kwa hiyo eneo ambalo anatakiwa kulifanyia kazi eneo la idara ya ushambuliaji, kutumia nafasi ambazo tunazipata. Eneo la pili ni eneo la center back, maana yake ni eneo la defense, la ulinzi.
Ndio.
Tumekuwa defense ambayo kila mechi tunafanya tunapitisha magoli.
Yeah.
Mechi tatu sasa hivi unaona tunapitisha magoli.
No. Yeah.
Kwa hiyo hilo nalo pia anatakiwa alifanyie kazi kuzuia mianya ya kutengeneza makosa kwenye idara ya nyuma ya ulinzi ambayo itapelekea mpinzani wetu kutumia hiyo nafasi kutuadhibu.
Ndio. Yeah.
Hapo akifanya hivyo atakuwa amefanya jambo jema ambalo itasaidia huenda kupata matokeo mazuri dhidi ya National Al Ahly. Kwenye kiungo sina shaka, kwenye wings sina shaka.
Naomba tumalizie tu kwamba leo nilikusikia unaongea katika TV, lakini tuambie kwamba mmejiaminisha sana kushinda katika michuano baina ya Simba na Al Ahly, si ndio? Sasa mnataka kushinda kwa jinsi kwamba mmewazoea kwa kuwa mnacheza nao kila siku, au kwamba kuna mbinu ambayo mmeiandaa rasmi kwamba mtachukua ushindi?
Mbinu ni good preparation, kujiandaa maana kimbinu, namna ya kufanya ile game approach, hasa home approach hapa nyumbani, lakini pia mentality, maisha yanaanzia kwenye brain. Ukishaanzia maisha kwenye brain, ukiamini kwamba I can do this, kwamba naweza kufanya hili, maana yake una transform kwenda kwenye real practice. Unaelewa? Kwa maisha yote yameanzia kwenye akili. Kama ukiandaa saikolojia ya wachezaji vizuri kwamba tunakwenda kufanikiwa, maana yake wakitia jitihada, spirit, wakafuata maelekezo ya mwalimu na benchi la ufundi, maana yake tuna asilimia kubwa kufanya ya kuweza kushinda mchezo huo. Lakini tatu ni mashabiki wa klabu ya Simba wote dunia nzima kuiunga mkono timu yetu ya Simba pendwa, waweze kuja kwa wingi Dar es Salaam, matawi yatoke sasa. Matawi ni wakati sasa wa kila tawi itoe gari kuja Dar es Salaam kusupport timu yao, kwa sababu hii ni vita, ni mechi ya kufa na kupona, do or die. Kwa mazuri Benjamin Mkapa ambayo yatatufanya sisi tuweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Matawi tukiungana, Na kila mmoja kwa imani yake, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wengi wamefunga, msome dua huko kunuti, msome visomo, wakija jamaa wachanganyikiwa hata machizi uwanjani, tuwapige hata 20 inawezekana. Matawi tuungane, wanachama wote tuondoe tofauti zetu, tushirikiane. Kila tawi la nchi likitoa magari kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam pawe hapatoshi. Yaani pale Benjamin Mkapa tujaze watu 150,000 mle ndani hadi serikali iseme kumbe uwanja huu ni mdogo. Yaani ifikirie, tuiulize maswali mengi ya kufikiri kwamba inawezekana Benjamin Mkapa tuitanue. Unaelewa? Kwa sababu ya tukio hilo. Watujee wengi tuwapulizie pumzi ya moto hawa National Rally, nakwambia watoke.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.